Sasa nataka uelewe hivi, kwa njia ya imani mwanadamu anaingia kwenye daraja la uungu. Sikilize, nimesema kwa njia ya imani mwanadamu anaingia kwenye daraja, kwenye ngazi, kwenye dimension ya uungu ambayo wanadamu hawawezi. Tumeona Yesu anasema kwa wanadamu haiwezekani, kwa wanadamu inashindikana, wanadamu wanazuilika, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Na kwa nani mwingine yanawezekana? Kwake aaminie. Kwa hiyo aaminie anaingia daraja la uungu, aaminie anaingia chumba anachokaa Mungu cha yote yanawezekana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa nataka tuangalie muktadha wa hili andiko, alafu tutapata nafasi ya kutamka na kuomba. Ukiangalia kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 24, Marko sura ya 9, nataka uone muktadha. Hata walipowafikia wanafunzi, waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Kuna swali akaweka. Alafu kuna mtu mmoja ni kama akainuka anataka kuwasemelezea wanafunzi wa Yesu, kama kuwachongea hivi kwa Bwana wao. Neno la Mungu linasema mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila mpagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Sikiliza, anajua maelezo mengi ya tatizo lake, amemleta kwa Bwana Yesu, anataka Bwana Yesu aingilie kati. Sasa Bwana Yesu hakuwepo. Angalia hii simulizi inavyoendelea. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo. Biblia inasema wasiweze, sio wasitake, sio wasikemee, wasiweze. Kwa huyu ndugu amekuja na matarajio ya kwamba Yesu na wanafunzi wake wanaweza kufanya hii kazi. Akamleta kwa wanafunzi wake wasiweze. Inawezekana walijaribu, inawezekana walikemea, inawezekana waliomba, kuna kitu fulani walifanya cha kimazoea, cha kidini, cha kimapokeo, lakini wasiweze. Kwa hiyo walitaka lakini wasiweze. Angalia mwitikio wa Bwana Yesu. Akawajibu, sio akamjibu yule mtu, akawajibu kina nani? Wanafunzi wake. Hakumjibu yule mtu. Kwa yule mtu alivyoshtakia, Yesu akawageukia wanafunzi wake, akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, sio kisichokemea pepo, sio kisichoweka mkono. Tatizo ni kwamba hawakuamini. Kwa Yesu akageuka, akawakemea, akawaonyesha tatizo lao, wanakosa imani. Akawageukia, akamwambia, enyi kizazi kisichoamini, nikae na ninyi hata lini? Haya mambo mlipaswa kuwa mnafanya. Anauliza, nikae na ninyi hata lini? Alafu nichukuliane nanyi hata lini? Alafu akatoa agizo, mleteni kwangu. Amewageukia wanafunzi wake, amewajibu. Kuna huyu mtu ndio ameleta hoja, hajajibiwa hadi saa hii na Yesu, hajajibiwa. Angalia alivyosema, mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa, akitokwa na povu. Pepo akaanza mikwara. Yesu akamuuliza babaye, anaanza sasa mazungumzo na huyu baba, akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Yule mzee akaanza kuelezea, akasema tangu utoto, na mara nyingi amemtupa kati. Ugundua huyu baba yeye anajua tatizo lake, ameelezea alivyoulizwa amempata haya tangu lini, amesema tangu utoto. Akaendelea na sentensi yake, akaanza kuelezea, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Sikiliza hili neno gumu na baya kidogo. Anasema lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Fikiria, Amemfata Bwana Yesu, anamwambia Yesu, ukiweza neno lolote. Hii tabia ya kuanza kuwa na mashaka ameipata wapi? Ameiona kwa wanafunzi wa Yesu wasiweze. Na sasa anamwambia Bwana Yesu, ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Sasa lile andiko ambalo tulilinukuu ndio hili hapa. Yesu akamwambia, angalia Biblia yako. Yesu akamwambia, tukisoma kwa kawaida wengi wanasoma hivi, ukiweza. Angalia hili neno. Hili neno ukiweza, kuna alama ya mshangao. Biblia yako imeandikwa hivyo, kuna alama ya mshangao. Kwa hiyo ulipaswa uisome hivi. Yesu akamwambia ukiweza. Yaani Yesu anashangaa, unaongea na mimi Yesu, unaniambia nikiweza. How dare you? Kwa sababu kikawaida yote yanawezekana kwa Mungu. Kwa hiyo kumwambia Yesu akiweza ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu. Sasa angalia Yesu anavyogeuza kibao. Anasema ukiweza, yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa sababu mimi Mungu tayari ninaweza, kwa hiyo wewe unapaswa uamini sasa. Sio kazi yangu mimi tena kuweza, kwa sababu mimi tayari ninaweza. Je, wewe unaamini? Na nataka nikwambie mpendwa wangu unayenitazama, kwenye hilo jambo linaloendelea kwenye maisha yako, liwe swala la kiafya, liwe swala la ndoa, liwe swala la kumwamini Bwana kwa ajili ya ndugu zako kuokoka, neno lolote Mungu anaweza. Je, wewe unaamini? Yesu anaweza akakushangaa ukimwambia Yesu, ukiweza muokoe ndugu yangu. Yesu atasema ukiweza. Mambo yote yanawezekana kwake aaminie, kwa sababu kwa Mungu yanawezekana tayari. Kwa hiyo ni wajibu yawezekane kwako. Angalia, mara ni kama yule baba akili ikarudi. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naam, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Akagundua, oh, ni mimi kumbe siamini, ila Yesu anaweza. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na hapa nataka niweke changamoto mbele yako mpendwa wangu, ya kwamba Bwana anaweza tayari. Je, wewe unaamini? Nataka tuunganishe imani pamoja, tumwamini Bwana kuingilia kati kwenye hayo mambo yanayohusiana na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaunganisha imani, tunakuja katika kukuamini pamoja na kila anayenitazama kwenye hali anayoitaja. Anza kutaja hiyo hali, kwenye hali anayoitaja, iwe iko kwenye ngazi ya mambo ya kiroho, iwe ni uraibu, addictions, iwe ni kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya mwenzi wake, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya uchumi, kazi za mikono, miradi na chochote kile, iwe ni ajira, iwe ni masomo. Tumeona ya kwamba wewe unaweza. Bwana, nataka tukuamini kwa pamoja ya kwamba inawezekana katika jina la Yesu. Ingilia kati ya Bwana. Tunaamini kwa ajili ya mpenyo, tunaamini kwa ajili ya hakuna suka, tunaamini kwa ajili ya milango kufunguka, tunaamini kwa ajili ya hatua kubwa, tunaamini kwa ajili ya kwenda mbele, tunaamini kwa ajili ya ustawi. Baba, asante kwa kuwa yale tuliyoyaomba sio tu kwamba tumeamini, ila yamekuwa yetu, na huo ndio ushuhuda wetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nataka nikukumbushe ya kwamba yote yanawezekana kwake aaminie. Huyo aaminie ni nani? Unaelewa? Ni wewe. Iwe amani, utele na utoshelevu kwenye maisha yako. Shalom.